Sasa ni wakati wa mzee wetu, baraka yetu, Habibi Said Hussein, eh?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama wa tafaddala alaina bini'mati al-iman wal-islam. Wassalatu wassalam ala khairil anam wa misbahi dhalam wa rafi'i alam al-islam sahibi shari'ati al-gharra wa muassisi ad-din al-islami ala asasi matin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, kwa uzee wangu na kuchoka kwangu na ugonjwa wangu, wameniomba niwe na kilima mbili tatu kumalizia majlisi kama haya. Sikuwa na njia ya kuweza ila niseme kidogo, lakini hali yangu hainisaidii kwa hakika. Tumefurahika sana mambo wanayofanya watoto wetu mazuri kwa kufuata nyendo za wazee wao na kwa kuihisha dini yao yetu mpaka ikawa inaendelea mbele. Hili ni jambo zuri sana. Mungu awadumishe na mambo kama haya. Na mambo kama haya, kitu kikubwa kinachotakiwa sisi Waislamu tuwe na umoja, tusikilizane, tuwe kitu kimoja. Na mambo kama haya yatakiwa takwa, tusafishe nyoyo zetu. Ndio Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja duniani, la kwanza alisafisha moyo. Rasulullah kad ashrakta nura ala dunya wa badatta dhababa wa ballaghta risalata fi shu'ubin balagta biha makana almustataba. Rasulullah, umewasha nuru. Hii ndio nuru, mwendo wa Kiislamu ndio nuru. Pasipo kupatikana mwendo wa Kiislamu kama haya, hakuna nuru katika dunia. Wabadata dhababa, na ukaondosha kibri na kudharau. Rasulullah kad ashrakta nuran ala dunya wabadatta dhababa waballaghta risalata fi shu'ubin balaghta biha makana almustataba, ukabaligisha utume wako kwa watu wote, na wewe ukapata makana almustataba, daraja yenye nzuri yenye kukubaliwa ambayo kwamba hakuipata mtu yoyote. Na hii dini ndio kusudika watu duniani na akhira. Wasirna fil ula qadaman wasudna wada'ta fi yadina alkitaba, tukenda juu sisi Waislamu wakati ulipotupa kitabu cha Qur'ani tukawa tunakwenda mbele kabisa kabisa. Na hii ndio Qur'ani tunaisomesha hapa, twende nayo kwa uzuri, twende nayo kwa heshima. Bwana Mtume alikuwa na mwendo mzuri sana, mwendo wa heshima, mwendo wa ihtiramu. Na hawa watoto kama haya mambo wanayofanya ni ya heshima na ihtiramu, Mwenyezi Mungu hatawaangusha sana, madamu wanakitangaza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu atupe taufiki. Sina nafasi ya kusema maneno mengi kwa sababu hali yangu hainisaidii. Haya ninayosema, TUSOME ELIMU HALI YA KUSAFISHA NYOYO ZETU. Tukisoma elimu bila kusafisha nyoyo hatuwezi kufanikiwa. Ibilisi alikuwa na elimu kubwa, lakini alikuwa na kiburi, haikumfaa elimu yake, kaanguka. Kawa ni hodari, kachukua ahadi kutupoteza sisi, kaanguka. Ni elimu pia. Na sisi tukisoma elimu ambayo kwamba haitupeleki popote, haitakuwa elimu yetu haina faida. Tuwe na takwa, tuwe na heshima, tuwe na ihtiramu, na Mwenyezi Mungu atatupa. Basi na hao watu walikuwa wagonjwa, patikana ugonjwa maskini huko Barawa, watu 15 wanakufa kwa siku moja. Mambo makubwa sana. Taka tuombe Mungu sana, na tuombe Mungu ulimwengu utulie, kwa sababu nyoyo zetu zimeharibika. Nyoyo zikiharibika, kila kitu kinaharibika.
Utulie. Na magonjwa kama hayo yanakuja kwa habari ya hizo hizo nyoyo kuharibika. Nyoyo ziwe mzuri inshallah. Tumefurahika, Mwenyezi Mungu ayadumishe kama mambo kama haya miaka na miaka kwa njia za ikhlasi na wema na Uislamu. Mungu aupe umoja, tutanabah, turudi kwa Mwenyezi Mungu tupate kila kheri na ugonjwa tuondoshee inshallah. Twende nyendo za wazee wetu, twende na adabu za wazee wetu, twende na ihtiramu za wazee wetu waliokuja wakatufundisha. Tumeyaona mengi sana. Basi inshallah Mungu atatuondoshea maradhi tulionayo. Mwenyezi Mungu atasafisha nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atatupa rika njema biniyati shifa wa dafi albala wa taysir kulli asir wal lutfi fi ma jarat bihi almaqadir wal faraj alajil jamil muslim tanwir alqulub ma'a tuqa wal ghina wal afaf jami'atan wa shamila likulli niyatin saliha wa nakhtim biha
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.